Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea katika tafsiri ya surati Al-Ankabut na tulifika katika aya ya 49 baada ya kusema aya 48. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun, na wewe hukuwa kabla yake unasoma kitabu chochote, wala takhutu biyamini, wala hukukiandika kwa mkono wako kulia. Idhan, lau ingelikuwa hivyo na unajua kusoma na kuandika, lartaba almubtilun, wenye kubatilisha mambo, wenye kuvunja mambo, wenye kuharibu mambo wangelikuwa na shaka, wangelikuwa na riba, ashak wa tuhma, na kukutuhumu kwamba wewe umefunzwa na watu wa kale waliosoma vitabu vya kale, wamekufunza hivi. Mengi angelisemwa lakini ukweli wa mambo kwa kuanza bal huwa ayatun bayinat, bali hizi ni aya, ni ishara na aya ikiwa ni aya za Qur'an, ayat bayinat zenye kubainisha mambo na kuweka wazi mambo yote. Mwenyezi Mungu hajateremsha kitabu hichi ila ni kitabu kilichokuwa kitukufu kabisa, kwa sababu ni kalamullah, maneno ya Allah, na ndani yake mna mambo makubwa makubwa. Na Mwenyezi Mungu kakiteremsha, kafanya siku ya kuteremka ni Lailatul Mubaraka, na kajalia kwamba siku ile kaita Lailatul Qadr wa Lailatul Mubarak. Akatuuliza, mnajua nyiwe ma adraka ma Lailatul Qadr? Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Kama mtu atafanikiwa na kupata rehema za Mola wake, katakabaliwa amali zake, basi amali ya usiku ule kama kwamba miezi 1000, kama miaka 84 na miezi 4, miaka amali za miaka 84 na miezi 4, sasa wana siku moja sehemu ya usiku, kwa sababu Lailatul Qadr wanashuka malaika kwa shangwe, kucha utulivu, siku ambayo Lailatul Qadr. Mtume sasa anasema mtu aingojee siku ile Lailatul Qadr, aombe kwa wingi, kwa ikhlasi, asa ikitakabaliwa dua yake, basi kama kwamba amepata thawabu za amal miaka mingapi? 84 na miezi 4, miezi 1000. Tena akasema khairu min alfi shahr, bora kuliko miezi 1000. Inaweza kuwa sasa miezi 2000 au miezi 10,000. Khair min, bora kuliko, sio lazima iwe 1001 au iwe 1000 hiyo hiyo, la, hata ikuwa miaka milioni. Khairu min alfi shahr. Kila mmoja na imani yake na kuomba kwake na ikhlasi yake na subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu jana tulisema kuhusu utukufu wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu atufahamisha sisi katika Suratul Waqi'a, akasema fala uqsimu biwaqi'in nujum, anaapa Mwenyezi Mungu, fala uqsim ni kiapo bimawaqi'in nujum. Hajasema binujum kwa sababu sisi tunazoona huko juu, tunapoinua vichwa vyetu tukatazama nyota ziko juu, hatuzioni nyota hivyo, hatuoni nyota, tunaona nini? Mawaqi' nujum, sehemu za nyota au locations za moyo. Ile nyota unayoona ile pale, wewe unafikiri nyota ile iko pale pale? Na vipi umeona nyota? Umeona kutokana na mwangaza kutoka kwenye nyota ikafika kwenye jicho lako, au sivyo? Mwangaza ule umetembea miaka kwa miaka, na tunajua sisi spidi ya mwangaza ni kilomita 300,000 kwa kila sekunde moja, kila sekunde moja 300,000. Na hizi nyota zinaweza kuwa ukubwa wake sasa na jua letu, au mara mbili kuliko jua au zaidi, lakini tunaona kama kidoto tu. Kwa nini? Kwa sababu ya umbali wake. Mwenyezi Mungu anasema fala uqsimu bimawaqi'in nujum, na hapa kwa location za jua, wa innahu laqasamun, inna na la kutilia nguvu kwamba hichi ni kiapo.
Nyi binadamu, lau taalamuna, kama mngelijua, yani mnajua, hamjui. Kiapo hicho innahu laqasamun law taalamuna adhim, ni kiapo adhim kikubwa sana. Kwa hivyo sisi tunazopoona nyota, mjue kwamba nyota zile ni kubwa kama jua kuliko jua mara ngapi wakati mwingine, lakini nyota zile kwa umbali wake tunaziona vidoto tu, na mwangaza unaposafiri mpaka ukafika kwenye jicho letu limeshakwenda, pengine nyota ile ishaondoka, imeshatoweka, miaka elfu imeshapita au mingapi, halafu imeshakwenda zake, ikaenda kupiga rujuma lishayatin, kuwapiga shetani, ishakufa, imeshakusha muda wake, pengine katika sehemu nyingine. Na Mwenyezi Mungu anapopiga mfano wa innahu laqasmun ta'lamun adhim, kwa ajili ya kusema innahu laqur'anun karim, Kiapo hichi anakiapia jua nini? Utukufu wa Qur'an, kwa sababu maneno yake. Tukija katika masala ya nyota, ilikuwa jua liko karibu hapo, wala sio mbali huo, iko maili 93 tu milioni au kwa kilomita ngapi? 150 milioni kilomita. Hapo ndio kwa maana kana jua kubwa, lakini nyota iko mbali, huwezi kuhesabu kwa kilomita. Jua tunaweza kuhesabu kwa kilomita. Umbali wa nyota kilomita hazifai, unatumia kitu kingine, light years, miaka ya mwangaza. Unajua kilomita ngapi mwaka wa mwangaza? Mwaka wa mwangaza yani ikiwa kila 300,000, kilomita 300,000 inakwenda sekunde moja, kwa muda dakika moja mara 60, kwa muda ya saa moja mara 60 tena, 300,000 mara 60 mara 60, au sio? Kwa muda masaa 24 mara 24, kwa muda mwaka mzima mara 365 na robo siku. Yote ukizipiga pamoja, hii times hii times hii, nambari yake kubwa ndio inakuwa nini? Kilomita hizo. Hiyo ndio inaitwa light ya moja, ni mwaka wa mwangaza mmoja. Kwa hivyo hizi nyota uhesabu kwa kilomita, jua unahesabu kwa kilomita, nyota unahesabu kwa light years. Tena namba light years inakuwa kubwa, mwisho unakuja kufanya 3.2 times 10 to the power 20, 21, 16 ngapi? Subhanallah, jinsi umbali. Mwenyezi Mungu anaposema wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhima, anasema innahu laqur'anun karim. Kiapo kuhusu nyota hii. Nyota tunasema sisi iliyokuwa kubwa kwa sababu ya ukaribu wake 150 milioni kilomita au 93 milioni maili umbali wake hapa. Ikiwa mwangaza wake unapotoka jua mpaka jichoni mwetu, mwangaza wake unatembea kila sekunde kilomita ngapi? 300,000, sio eh? Kilomita. Kwa hivyo 150 milioni kilomita inakwenda kwa sekunde 500. Mara 500 ndio unapata hiyo 150 milioni. 300,000, 300,000, 300,000 mara 500, yani sekunde 500 ukigawa kwa 60 unapata dakika 8 na sekunde 20. Kwa hivyo mwangaza wa jua ukitoka kwenye jua umbali wake wa 150 milioni kilomita mpaka lifike jichoni inahitajia dakika 8 na sekunde ngapi? 20. Na iko wapi? 150 milioni. Sasa wewe ukitizama jua, usitizame direct kwa sababu mwangaza wake mkubwa utakuumiza macho. Watafuta ile filamu ile, kitu ambacho kitakuwa na kusaidia kupunguza miale ya ukali wa miale ya jua, au sio? Ukitizama basi wewe huoni jua hivyo, unaona pahala ambapo kabla dakika 8 sekunde 20 ilipokuwepo. Sasa hivi ishakwenda masafa dakika 8 na sekunde 20 kwa sehemu nyingine. Kwa hivyo hatuoni nyota, tunaona mawaqi za nyota, sehemu ambazo zilizokuwepo wakati mwangaza ule ulipotoka mpaka likafika jicho langu. Nyota ile iko wapi sasa hivi? Allahu wahdahu a'lam. Mwenyezi Mungu akasema nini? Walaqad zayyana as-samaa dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lishayatin, tumepamba mbingu ya dunia kwa taa na taa zake hizi nyota. Halafu baadaye inapokwisha muda wake, kwa sababu kullu shay'in halikun, kila kitu kitatoweka, kitaangamia, na nyota, kila kitu na umri wake. Nyota zinapofika wakati wake inaondoka. Waja'alnaha, tunaijalia kwa ndio ni rujuman, makombora ya kupiga nini? Lishayatin. Kwa hivyo wanaambiwa watu astronomers, watu wenye kujua ilmu alfalak, wanaambia nyie tembeeni, tafuteni zana zenu zote za kisasa mnazotengeneza, lakini mkenda huko mkirudi huku, leo Kwa mujibu wa ilmu aliokuwa nayo binadamu, Mwenyezi Mungu amempa ilmu, ameweza kujua kuna comet hizi mudhannab wanaita, inaitwa Halley. Comet Halley inatembea katika orbit yake karibu ya ardhi yetu, kuna sehemu ndogo tu ndio inapopita, lakini hasa inazunguka mzunguko mkubwa huko, hata likifika karibu na dunia yetu, kwa mujibu wa mzunguko wake, watu waliokuwa karibu na sehemu ile orbit yake, njia inayopita, huenda wakaiona, kwa sababu pale unapokuwa karibu. Lakini unajua mzunguko wake mmoja, duara moja, mpaka ifike pale kwenye dunia yetu, baada ya miaka mingapi? Unajua miaka 75. Na leo Mwenyezi Mungu amewapa ilmu binadamu wa kuweza kujua itapita lini baada ya miaka 75, na wakati wa kupita kuzunguka kwa ardhi yetu itakuwa sehemu gani yenye kuweza kuona, sehemu ya Australia, New Zealand, sehemu ya South America au sehemu ya Canada. Oh, subhanallah. Basi mara ya mwisho sijui kiasi miaka 18 20 nyuma walisema kwamba sasa hivi tayari comet Halley na inatoa kama mwangaza nyuma, kama mkia hivi unang'ara unawaka, comet hizo waita. Basi hii Halley walisema itaonekana watu watakaokuwa Australia na sehemu za New Zealand itakuwa karibu kwa ndio itapopita pale wakati fulani, dakika fulani. Maulama maastronomers chungu zima wamekwenda zana zao sehemu ya juu ya jabali, wakakaa wanasubiri mpaka hiyo inapita. Sisi tunarushiwa tu live, tunaona katika ma TV. Wamesema sababu tuone uongo wao, wasema baada ya masaa 24 itapita comet Halley, na maulama wameshakwenda wanajitayarisha kwa kweli. Basi ilipopita bwana hiyo miaka 75 huioni tena ila baada ya miaka 75 tena. Na hii kwa hisabu alizokuwa binadamu kaweza kujua kwamba hichi kitu kidogo kinapita ambacho hakiko mbali, ama nyota ziko mbali sana. Kiapo hichi ni challenge mpaka siku ya Kiyama. Hakuna yeyote binadamu anayeweza kusema kwamba nini kwamba hii ilmu zitakuja siku tutajua kila kitu kuhusu anga hii universe. Mwenyezi Mungu ameumba kuonesha utukufu wake, kuonesha utukufu wake wa kuumba, na katika kila anachoumba ni aya, dalili, ishara ya kuonesha utukufu wake. Akasema wa innahu laqasamun, na hichi kiapo cha mawaqi nujum ni qasam law taalamuna adhim. Na siku zote tunasema kiapo Mwenyezi Mungu baada ya kiapo kinafuatia kitu, na tumesema jana kwamba mimi nikisema nitakupiga wewe mpaka uone kimurimuri, au sivyo? Lakini nikisema wallahi nikitia kiapo nitakupiga, hata ile lugha inabadilika mpaka uone kimurimuri, utaondoka taratibu au uongo? Lakini hatakupiga unafanya maskhara. Ikiingia kiapo hamna maskhara. Kadhalika Mwenyezi Mungu akiapa hasemi wallahi, anaapa vitu alivyoviumba ili kutuonesha utukufu wa vitu hivi. Washamsi wa duhaha walqamari idha wanaziati, au sio? Na wakati mwingine kama sio wao washams wassamai wattariq wassamai dhati buruj wallayli idha yakhsha wannahari idha tajalla wama khalaqa dhakara unsa wal untha inna sa'yakum lashatta. Kiapo hichi kwa sababu inna sa'yakum lashatta na kiapo hichi wa innahu laqasamun law ta'lamun adhim innahu laqur'anun karim. Baada ya kiapo ujue kwamba nakwambia hii ni Qur'ani huo tena iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu fi kitabin maknun, katika maandishi yaliyohifadhiwa katika lawh mahfuz. Tena kitabu hichi Mwenyezi Mungu amekitukuza, la yamassuhu, hakigusi mtu ila nini? Almutahharuna, waliotakaswa na Mwenyezi Mungu, min qibali llah, la yamassuhu illa almutahharun. Tanzilun, mteremsho huu min rabbil alamin. Unaona namna gani Mwenyezi Mungu alivyokitukuza kitabu chake na anatuonyesha utukufu wake kwa aya, kwa kiapo hichi. Maulama wanashangaa, hichi kiapo kikubwa sana, kikubwa sana. Subhanallah, yote kuonesha qadri ya msahafu, qadri ya hii Qur'ani, maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipi muhimu. Leo tunachukua magazeti ya Kiarabu imejaa aya za Qur'ani, tunafungia mikate, tunatandika chini, tunakula juu yake, na ilhali kuna aya za Qur'ani. Anakwambia hii hakuna aya. Tayib, kuna harufu hizi hazitaki kuheshimiwa, si ndio harufu zinazotumika kwenye Qur'ani? Kuna majina ya watu Waislamu tele, Abdullah, kuna Allah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Ghafur, au sio? Haya majina Al-Ghafur Warrahman nani? Sio Allah? Na magazeti tunawekea chakula, tunawekea uchafu, tunatia katika debe la taka. La wallahi, na utukufu wake.
Heshima hata ile lugha inakuwa heshima, maandishi ya Kiarabu lazima yaweke heshima, eh? Kila kitu madhari inataalaq na Qur'ani lazima tupe heshima, kabla ya kwamba heshima yale maneno yenyewe, kwa sababu maneno ya Allah, maneno ya Allah subhanahu.